Iqra FM.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limekutana na wadau kwa makundi mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, wanasiasa, wasimamizi wa uchaguzi, machifu na waandishi wa habari. Lengo ni kuwatahadharisha na kuwapa elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tahadhari hiyo na elimu hiyo imetolewa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa katika viwanja vya FFU Mwanza, huku likiwafahamisha wadau hao majukumu yake katika uchaguzi wa serikali za mitaa na makosa ambayo hayapaswi kufanywa na mwananchi siku ya uchaguzi. Aidha, jeshi hilo limewataka viongozi wa siasa kufuata misingi ya uchaguzi kama ilivyoelekezwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hatua nyingine, jeshi hilo limesema mkoa wa Mwanza upo salama na hakuna tukio lolote lililojitokeza kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kazi yetu nyingine ni kutoa ulinzi kwa viongozi, wananchi na wafuasi wa vyama vya siasa kama raia wengine bila kujali itikadi zao za kisiasa. Askari wetu wote, maafisa wote wa jeshi la polisi na wakaguzi tayari wameshapitishwa katika mafunzo maalum yanayohusiana na mambo ya uchaguzi, namna ya kusimamia ulinzi na usalama katika kipindi hiki bila kujali itikadi. Sisi tunachoangalia ni mkazi wa Mwanza, tunachoangalia sheria, kanuni na taratibu zinataka tufanye nini. Niwaombe ili kuleta urahisi wa kiutendaji, wote niliowataja katika eneo hili kushirikiana kwa dhati na jeshi la polisi ili kuweza kupata huduma hii ambayo ni wajibu wetu kuitoa. Ndugu zangu, ni kazi yetu kusimamia na kudhibiti mikusanyiko isiyokuwa halali ya watu kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi na sheria za vyama vya siasa wakati wa uchaguzi. Ndugu zangu, niwaambie, jeshi la polisi ni kazi yetu kudhibiti mikusanyiko isiyokuwa halali. Ni kazi yetu, narudia, kudhibiti mikusanyiko ya watu isiyokuwa halali. Tayari sasa hivi tumekwisha pewa utaratibu maalum wa kufanya kampeni, na sasa hivi kampeni zinaendelea vizuri mpaka sasa, hatujapata changamoto yoyote. Niwaombe wote walioko kwenye vyama vya siasa vinavyogombea kutojihusisha katika mikusanyiko isiyokuwa halali. Mikusanyiko isiyokuwa halali, jeshi la polisi tutawajibika kuitawanya na tutawajibika kuchukua hatua kali. Na nirudie tena kupitia siku ya leo kurudia kauli yangu niliyoitoa wiki iliyopita kwamba katika kipindi hiki, kusema kweli, hatutahitaji vikundi vyovyote vinavyoleta vurugu, vinavyoleta uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunasema watu wasije wakajichanganya wakawa na magenge ya aina hiyo, wasije wakajichanganya wakaleta uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, lakini tumejipanga vilivyo kudhibiti kila dalili. Tumejipanga vilivyo kuwachukulia hatua wote watakaoweza kufikiria kufanya uvunjifu wowote wa amani. Tumejipanga vizuri sana katika hilo eneo. Hatutamuonea muhali mtu yoyote, hatutamuonea huruma mtu yoyote anayeleta uvunjifu wa amani katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana tumesema tuwaambie na ninyi hapa wote wakazi wa Mwanza waweze kusikia kupitia kwenu. Kazi yetu nyingine, wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa inafanyika na kumalizika salama. Tumekwisha toa miongozo kwa wakuu wa polisi wa wilaya kwamba kila mkutano wa kampeni lazima kuwe na askari wa jeshi la polisi, lazima kuwe na askari wasaidizi wale wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi, au vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo katika kulinda mambo ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Wanafahamika. Mikutano ya kampeni, mikutano yote watakuwepo askari kwa ajili ya kulinda usalama wa watu na mali zao na kuwezesha mikutano yote iweze kufanyika kwa amani. Niwaombe sana viongozi wa vyama kusimamia zile ratiba mlizopewa.
Kwa kufanya mikusanyiko ya kampeni katika muda mlioruhusiwa na kumaliza ile mikusanyiko katika muda ulioruhusiwa. Kama wanasema mwisho saa 12, wewe kama ni chama chochote kile ukiendelea kufanya mikutano baada ya saa 12 unakuwa unahatarisha amani, lakini unakuwa unahatarisha usalama wako, lakini unakuwa unahatarisha hata usalama wa wafuasi wako, kwa sababu ratiba imewekwa. Hatuna sababu yoyote ile ya kupitiliza muda uliowekwa. Ninaomba mtekeleze hizo ratiba ili kutoa urahisi wa jeshi la polisi kuweza kutimiza majukumu yake. Ni kosa pia kutumia lugha za matusi na kashfa katika mikutano ya kampeni. Ninawaomba wadau wote mlioko hapa, wajulisheni wagombea wenu katika vyama vyenu wanapokwenda kwenye mikutano ya kampeni, waache kutumia lugha za matusi, waache kutumia lugha za kashfa. Kwenye mikutano yote ya kampeni, kama ambavyo nimesema, tumepanga askari wa jeshi la polisi ambao kazi yao ni kufuatilia kila neno linalodondoka. Kama litakuwa ni neno la lugha ya matusi, tutawajibika kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu lugha ya matusi ni kosa, tena kosa la jinai. Kama ni kashfa, hatua zitachukuliwa, kwa sababu askari wetu wa kutosha wapo kule. Ndugu zangu, ni kosa kuondoa au kuchana au kubandua matangazo ya wagombea wa vyama vingine. Ni kosa pia kuandika maneno mengine katika matangazo ya wagombea wa vyama vingine vya kisiasa. Unakuta chama hiki kimebandika bango lake pale, wewe unachukua bango, maandishi mengine unabandika juu, au unachukua maneno mengine yasiyohusiana na yale unabandika pale, unaandika. Naomba mfahamu kwamba lile ni kosa, na watu watakaofanya makosa kama hayo jeshi la polisi halitawaacha. Kubandika matangazo ya wagombea wa vyama vya siasa katika maeneo yasiyoruhusiwa au juu ya tangazo la mgombea mwingine wa chama cha siasa, nimeshalifafanua. Kuandaa au kushiriki kwenye mikutano au maandamano haramu. Naomba nieleweke tena kwamba hili la maandamano ambayo ni haramu, jeshi la polisi kamwe hatutalivumilia. Tumejipanga kulidhibiti kwa nguvu zote kwa kufuata sheria. Ninawaomba, ninawakumbusha wale wasiosikia, wanaochukulia mambo kama haya ya kuleta vurugu, wanaotamani yawepo, kwamba sisi tumejipanga vizuri kuyadhibiti. Naomba wasifikirie kuyafanya. Ndugu zangu, ni kazi yetu pia kuhamasisha wanachama au wafuasi. Ni kosa kuhamasisha wanachama au wafuasi kufanya vurugu na kushambulia wafuasi wa vyama vingine au kuharibu mali. Haya yote ni makosa ya kijinai, na jeshi la polisi kazi yetu ni kuzuia uhalifu. Makosa haya ya kijinai ni uhalifu ambao lazima tuudhibiti. Ni kosa kutoa kitu cha thamani mwenyewe au kwa kutumia mtu mwingine kwa mpiga kura ili kumshawishi kupiga au kutopiga kura. Jeshi la polisi pia litashirikiana na vyombo vingine katika kuzuia kitendo hicho ambacho ni kosa la jinai. Makosa siku ya uchaguzi sasa, nipenda niyaseme ili wote tuweze kuyasikia na tusiyafanye. Ni kosa kufanya fujo kwenye eneo au kituo cha kupigia kura. Ukijichanganya tu ukafanya vurugu pale kwenye kituo cha kupigia kura, polisi unao tayari wanakutia mbaroni, wanaanza kuhangaika na wewe. Wizi wa kura ni kosa. Kupiga kura zaidi ya mara moja, unapiga kura kituo A, unaona haitoshi, unaenda kituo kingine, unaenda kuwahadaa kwamba hujapiga kura, unataka kupiga kura tena. Imewekwa mifumo ya kudhibiti watu wa aina hiyo, na lile ni kosa la jinai na hatuwezi kukuacha, tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Ni kosa pia kupiga kura kwa kutumia jina na kitambulisho cha mtu mwingine aliye hai au aliyekufa, au kwa kutumia jina la uongo.
Ni kosa kuwatisha, kuwabugudhi na kuwazuia wapiga kura. Ni kosa kutumia uvumi au maneno ya uongo au hisia au visingizio vyenye lengo la kuwazuia wengine kwenda kupiga kura. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeshasema siku hiyo ulinzi utaimarishwa. Kila kituo cha kupigia kura kitakuwa na askari. Hivyo wananchi wasiwe na hofu, wajitokeze kama ambavyo wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwenda kutimiza haki yao ya kidemokrasia kwa kupiga kura. Sasa tukikusikia unawakataza watu kwa sababu zako, unawazuia wasitekeleze haki yao ya kidemokrasia, pia hatutasita kukushughulikia ipasavyo. Ni kosa pia kufanya kampeni kwenye kituo cha kupigia kura. Kampeni zitakwisha, zina siku yake ya kumalizika. Siku ya tarehe 27 sio siku ya kampeni. Ni yale unakwenda kupiga kura baada ya kusikiliza sera zako, umejaa, umeelewa, unakwenda kutimiza haki yako ya kidemokrasia. Siku hiyo sio siku ya kampeni. Ni kosa pia kuvaa nguo zenye picha za wagombea au maneno au nembo au rangi za chama cha siasa siku hiyo ya kupiga kura. Ni kosa kuhamasisha watu kukusanyika kwa lengo la kufanya vurugu. Hizo vurugu hizo kusema kweli hatutazikubali.
Kwa upande wao, wadau wamelipongeza jeshi hilo kwa jitihada wanazozifanya katika kulinda mkoa wa Mwanza na kutoa elimu hiyo kwa wadau katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunaonana wanapokuwa wanapiga simu kwamba kuendelea kuhamasisha wananchi tarehe 27 wajitokeze ili waweze kupiga kura, lakini vyombo vyetu vya usalama kama ulivyosikia mwenyewe vimeendelea kuhamasisha amani na wamesema wamejipanga. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, wajitokeze tu siku ya tarehe 27 kwa ajili ya kwenda kutimiza jambo hili la kikatiba.
Leo ni siku ya tatu tangu kampeni kuanza, pengine umesikia labda kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani katika mikutano hii ya vyama vya siasa, na pengine nini rai yako sasa kama hakuna, hali hii iendelee hivi mpaka mwisho, na si nini?
Kwa kweli kampeni rasmi zimeanza tarehe 20, kwa hiyo mpaka leo tarehe 23 ni siku ya 4. Mpaka leo kuna utulivu wa hali ya juu, hatujasikia sehemu yoyote kuna uvunjifu wowote wa amani. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vyama vyote waendelee kuienzi na kuitunza amani yetu, tuendelee hivi mpaka tarehe 26. Kikubwa wanachotakiwa ni kunadi sera na si vinginevyo. Wanadi sera zao ili wananchi wawaelewe, basi ili tarehe 27 waweze kwenda kutumia haki yao au kupitia sera hizo kwenda kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru na kuendelea kuwaomba sana waendelee kunadi sera zao kwa utulivu na amani, ili mwisho wa siku tumalize jambo hili kwa amani na utulivu. Tumesikia hapo kusema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni vema basi tukalitambua hilo na tukabaki na amani yetu na utulivu, tukaendelea na maisha baada ya tarehe 27.
Basi kwa niaba ya machifu niseme tu kwamba nimshukuru sana mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa. Ameeleza utaratibu ambao nchi imejiwekea, na kwa kawaida kama tuna taratibu ambazo tunazo, basi kuzifata hizo ni haki. Kumbe haki lazima itupe matunda ya amani. Yeye hajaeleza atapendelea, anaeleza taratibu zilivyo. Ndicho kilichonifurahisha mimi. Kumbe anaposema taratibu ziko pale zimewekwa na yeye anaahidi kuzilinda, ndio kinachopaswa kilete matunda ya amani. Baba, sisi machifu tutapeana taarifa, tuko kadhaa katika mkoa wa Mwanza, walau tuambizane kijadi, amani, haki na amani ndiyo kazi ya chifu tangu miaka yote. Tunakushukuru na nisipende kuchukua maneno mengi. Asanteni sana.
Nikiwa na kaka yangu Askofu Kisandu, sisi tunasema amani ndiye kila kitu, na kila Mtanzania awe tayari kujitoa kwa sababu ya amani. Pasina amani hakuna kuswali, hakuna kwenda kanisani, wala hakuna kwenda msikitini. Watu wetu wanapenda mipira, lakini pasina amani hawezi kuona mpira. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kwamba tushirikiane kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Dua niliyosoma hapa nilisema hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Hii ndio Tanzania yetu, na tunaona baadhi ya majirani zetu wanavyoishi maisha yao. Tunayaona sisi viongozi wa dini, tunaona na tunazingatia sana.
Kwa hiyo wito wetu sisi kamati ya amani wilaya Nyamagana, tunaomba wananchi wote wasimamie amani na Mungu atatubarikia. Asanteni sana.
Kwa kifupi, sisi watu wenye albino tangu yale mauaji yametokea kule Geita kule kwa Asimwe, tulikuwa tunaishi maisha ya wasiwasi sana Kagera, lakini kwa sasa hivi kutokana na trending hii trending yako RPC, kiukweli tunakuwa na amani kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tuna askari kata kila kata huko tunakotoka. Kwa kweli sasa hivi hatuna shida kabisa ya ulinzi. Mimi natakieni mchana mwema.
Sisi tumekuwa tukikuombea. Jumuiya hii ni jumuiya inayohusisha viongozi wa dini, inashughulika na kufanya maridhiano, kushughulikia migogoro, kupunguza kadhia au wingi wa migogoro ambayo ninyi mngeweza kushughulika nayo, lakini sisi tunashughulika kupunguza hata mingine isifike kwenu. Lakini tunajua kwamba ninyi ndiyo mmehusika sana kuleta amani yetu. Mheshimiwa RPC, napenda nikupongeze. Nidhamu ya jeshi la polisi tunaiona. Zamani ilikuwa hata wakati mwingine unakutana na polisi unakimbia, hujawa mhalifu, lakini kwa kumuona tu kama polisi ni katili tu. Lakini polisi ni rafiki kwa sasa hivi tunasema ni rafiki, na anaweza akakuoji mkaongea, na ukimuona unamuona kama ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya amani. Hili ni kupongeze mheshimiwa. Wanasema usivione vyaundwa vyaelea, vimefanya nini? Vimeundwa. Kupungua kwa ajali barabarani, usalama ambao umeueleza ni vitu ambavyo umeviratibu na umefanya kazi mpaka vikawa hivyo. Sisi mheshimiwa tunakupongeza sana. Napenda nikuahidi jumuiya yetu imeenea kuanzia katika kata, wilaya mpaka mkoa. Sisi maelezo yote ambayo umeyatoa tutayawasilisha, tutayasema katika nyumba za ibada, tutawaeleza wananchi katika mikutano yetu, ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa amani, mkoa wetu wa Mwanza unakuwa na amani na maisha yanaendelea kama kawaida.
Iqra FM.